Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Takbir.
Allahu akbar.
Ukweli nafarijika leo kwa kitu kimoja na ninasikitishwa na kitu kimoja. Kwa kule kuona kwanza pasta anashinda kujua neno tawadha maana yake nini, neno ubatizo maana yake nini. Afu sasa kwa kuwa ana udhaifu wa kutokuelewa mjadala, njoo anakuja ndani ya Biblia, anaomba andiko yoyote kwenye Biblia inayosema kubatizwa si ondoleo la dhambi, si njoo hivyo?
Ndivyo mwalimu.
Yusufu, chukua Biblia inaitwa Imprimatur Bible. Biblia yenye ana nayo kumeza, na kama hajaenda Tanzania hataipata.
Sawa.
Kwenye neno ubatizo hapo kamusi. Twende vitu.
Tunasoma Imprimatur Bible kwenye neno ubatizo.
Sawa.
Ubatizo.
Ubatizo
Ubatizo wa Yohana Mbatizaji ni katika Kiyunani.
ndiyo ni katika Kiyunani.
Maana yake kutosa majini.
Maana yake Kumwingiza mtu ndani ya maji. Endelea.
Ibada ya kutosa mwili majini
Ibada hii, ibada ya kuingiza watu mwili wao maji ni mfano
ni mfano wa utakaso
wa utakaso. Endelea.
au wa kujitengeneza upya.
Au sawa.
Ibada kama hiyo,
Ibada kama hiyo ya kuingiza ingiza watu ndani ya maji ndiyo ilijulikana na kutendeka
ibada kama hiyo ilijulikana na kutendeka katika
ya wanani, ya wanani.
dini za kale za kipagani.
Sasa mimi nimeshangaa kumbe ni hapo anataka kutufunza kitu cha wapagani. Najua kwa maana katika Biblia nzima hamna sehemu Mungu anasema Yohane, nimekupa ubatizo ndio ubatize watu. Hakuna. Yesu, kuna kafiri huku anasumbua.
Haya,
Wewe unasemaje ubatizo wako leo ulikuwa wa maji? 3:11 Mathayo.
tunasoma kitabu kisichokuwa na mwenyewe, Mathayo chapitre 3 verset 11.
Naam. Twende vitu baba.
Inasema, kweli mimi nawabatiza kwa maji
Naam. Kweli mimi Yohane nawabatiza nyinyi kwa maji.
kwa ajili ya toba,
Ubatizo wangu ni toba.
bali yeye ajaye nyuma yangu
Bali yeye ajaye nyuma yangu, yani Bwana Yesu mwenye kuja nyuma yangu, ana nguvu kuliko mimi Yohane.
ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake.
Wala ndiyo yeye Yesu ndiyo atawabatiza nyinyi kwa nini?
Yeye atawabatiza nyinyi kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
Kwa Roho na nini? Sasa ubatizo ulikuja na Yesu, sio wa maji.
Ndiyo.
Yesu alijua kama maji hiyo, maji ni ubatizo wa kipagani.
Sawa.
Ubatizo alikuja nao Bwana Yesu ni wa Roho Mtakatifu na moto.
Moto.
Basi
Bas. Awamejibu.
Biblia hiyo.
Haya. Naam.
Yusufu baba.
Mwalimu baba.
Sasa akasema, oh, nyie Waislamu nawasaidia. Tena wewe ni Muislamu kweli, leo unajitangaza. Akasema, oh, kutawaza. Nyinyi mko natawaza. Akatia ufananisho wa kutawaza na kubatizwa.
Na sawa.
Pewa Biblia.
Ndiyo.
Universion.
Ndiyo.
Neno tawaza inasema nini? Maana yake nini?
Inasema tawaza.
Tawaza maana yake nini?
Tawaza. Maana yake ni nawa, oga mbele ya kwenda kusali.
Nini? Nawa, oga ya nini? Ndio tunasamehewa dhambi. Ndio Ni roho na moto. Kwa kuwa hujui, nitakufunza mimi Yusufu.
Mwalimu baba.
Sasa kwa kuwa alipewa dakika 3 ya kuuliza, akaja hapa anatumia dakika 6, hiyo yote ni woga kusudi usiku uingie.
Ndiyo. Sawa. Ndiyo.
Sasa nilikuwa nimemwangalia ili hao wanataka kutufundisha sisi nini. Mimi ninavyojua mimi, Yesu kama alibatizwa Yesu kwa Biblia yake, Marko 1:4, msomaji wake wa kwanza alisema Yohana alitokea nyikani akiwabatiza watu, ubatizo wake ulikuwa ni toba na ondoleo la dhambi.
Ndiyo. Ndiyo. Sawa. Ndiyo. Ndiyo. La zambi.
Sasa ili Yesu abatizwe na Yohane alifanya dhambi gani?
Ndiyo.
Kafiri wewe unakwisha.
Haya.
Alifanya dhambi gani Yesu?
Sawa.
Anaonyesha kwamba Yesu alibatizwa na Yohane, maana leo anatangaza Yesu alikuwa mfanya nini?
Mfanya zambi na Yohane zambi.
Sio akaenda kubatizwa na nani? Akasamehewa nini? Angalia maneno yake. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Inafika Kigoma. Barakallahu fik.